Karibu mtazamaji wa Uyui Media Digital. Hii ni ripoti kutokea Tabora. Mimi naitwa MK Magesa. Leo tunayo ripoti kutokea taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Utakumbuka tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa njiani kuelekea Tabora, alipofika maeneo ya Busondo katika wilaya ya Nzega, alisimamishwa na wananchi kwa madai ya kuwa wananchi wale wamechangishwa fedha kwa ajili ya kuanzishwa mradi wa maji, lakini pesa hizo hawakuona kile ambacho walikitarajia kwa muda mrefu, na kilio chao kikamfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa siku 7 kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora kuhakikisha wanarejesha fedha zile ambazo zilikuwa mikononi mwa viongozi waliochangisha pesa zile. Leo tunazungumza ndani ya siku 7, ni siku 3 tu zimepita na pesa hiyo tayari imerejeshwa. Taarifa zaidi na kuunganisha na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora Musa Chaulo ambaye ana taarifa kamili kuhusiana na swala hili, lakini pia yupo mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati.
Napenda kujulisha umma kuwa TAKUKURU mkoa wa Tabora ndani ya siku 3 tumekamilisha utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais, na kwamba leo Februari 3, 2021 tunarejesha fedha za wananchi walizokuwa wamechanga kama mchango kwa jamii mradi wa maji. Fedha hizo hazikutumika kama ilivyokusudiwa. Operation iliyofanywa na maafisa TAKUKURU mkoa wa Tabora umebaini kwamba mwaka 2010 na mwanzoni mwa mwaka 2011 wananchi wa vijiji vya Upungu na Isuna vilivyoko kata ya Puge wilaya ya Nzega mkoani hapa walichanga fedha kiasi cha shilingi milioni 6,774,850. Mradi huo haukutekelezwa na hivyo imebainika kwamba licha ya mradi kutokutekelezwa, wananchi waliokuwa wamechanga hawakurejeshewa fedha walizochanga. TAKUKURU mkoa wa Tabora tumekamilisha uchunguzi wa awali uliolenga kwanza kurejesha fedha za wananchi wanyonge zilizochangwa na wananchi wa vijiji vya Upungu na Isuna. Hivyo leo tunakabidhi fedha zote zilizochangwa na wananchi hao ambazo ni shilingi milioni 6,774,850. Nitakabidhi fedha hizo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili kwamba aweze kuwakabidhi wananchi wa eneo husika. TAKUKURU mkoa wa Tabora tutaendelea kufanya uchunguzi zaidi dhidi ya waliohusika na kadhia hii na wote watakaobainika kukiuka taratibu na sheria, hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao.
Tulitegemea sasa baada ya huu mradi kuu umekwisha kupita, hizi fedha ambazo zilikuwa zimechangwa na wananchi takriban shilingi milioni 6,774,000 sasa zingerejeshwa kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini tangu mwaka 2009 ambapo zilichangwa mpaka wakati huu ambapo mradi mkubwa wa kihistoria umepita, hizi fedha zilikuwa hazieleweki ziko wapi. Lakini kwa ufuatiliaji uliofanywa na vyombo vyetu ikiwemo TAKUKURU, tumebaini kwamba kuna fedha zilikuwa zimekwisha kuibiwa kabla hazijaingizwa kwenye account, lakini ziko fedha ziliingizwa kwenye account zaidi ya milioni 5, lakini account iliyokuwa imefunguliwa ilikuwa imefunguliwa account ya kibiashara. Kwa hiyo makato yalikuwa makubwa, na ndio maana zikawa zimebaki shilingi milioni 4 na point ambazo nazo zikahamishwa kupeleka kwenye akaunti za watumiaji maji, water users groups, katika hayo maeneo, kitu ambacho kimsingi hakikuwa na ridhaa ya wananchi. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais alituelekeza ndani ya siku 7 hizi fedha ziwe zimekwisha kupatikana. Mimi niseme kwa ushirikiano mkubwa sana wa TAKUKURU, kwa ushirikiano mkubwa sana wa watu wa benki, kwa ushirikiano mkubwa sana wa wananchi, tumeweza kurejesha hizi fedha ndani ya siku pungufu ya zile ambazo Mheshimiwa Rais alielekeza. Na leo hii tunao viongozi wa serikali ya kijiji hapa, tutawakabidhi fedha zao wakafanye matumizi mengine kwa kupitia vikao vyao vya kikanuni vya kimaamuzi.
Waone vipaumbele vyao ni vipi katika kijiji, wawekeze katika eneo ambalo litakuwa na tija zaidi kwa wananchi wa vijiji husika. Kwa mimi niendelee kusisitiza kwamba katika mkoa wa Tabora hatutaki wizi. Katika mkoa wa Tabora hatutaki rushwa. Katika mkoa wa Tabora hatutaki ubadhirifu na ufisadi. Tutaendelea kuwashughulikia. Mzee Alphonse,
Ndio.
wewe ni mzee maarufu. Ni mzee maarufu.
Ndio.
Na wewe mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Na wewe sogeni, mwenyekiti wa kijiji cha Upungu. Na wewe afisa mtendaji wa kijiji cha Upungu. Na wewe pale nyuma mzee kijiji cha Isuna. Na wewe dada afisa mtendaji kijiji cha Isuna. Mwenyekiti wa kijiji cha Isuna yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji cha Upungu. Na wakabidhi hizi hapa fedha. Sawa. Sasa mzifikishe, mwakabidhi wananchi, mfate itifaki za kikanuni za kivikao kuona mnaenda kuweka sehemu gani. Ninajua mahitaji ni mengi, fedha huwa ndio kidogo, lakini sasa mmepata hizi za kuanzia, mkaweke kwenye priorities zenu za wananchi, muhakikishe kwamba hampati tena kashfa za aina hii, mkasimamie masuala ya fedha. Hatutaki tena kusikia taarifa za wizi katika hayo maeneo.
Mimi hapa nayezungumza ni Alphonse Makoba, mwanakijiji wa kijiji cha Upungu, ambao tulikuwa tumezulumiwa hela yetu, tulikuwa tumechanga kwa ajili ya mradi wa maji wa kijiji milioni 6,780,074. Fedha hiyo ilikuwa imepotea kwa muda mrefu, lakini kwa bahati, kwa nguvu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Kamanda wa TAKUKURU wa Tabora na ushirikiano wa maafisa wa benki na waandishi wa habari, fedha hii imepatikana kwa muda mfupi. Tunatoa shukurani sana hasa kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutushughulikia sisi wanyonge na hata tukarudishiwa fedha zetu ambazo tulizipata kwa shida, na sasa hivi tunamshukuru, tumeshapata mradi wa maji kutoka Victoria. Hatuna wasiwasi, wakina mama zetu, watoto na sisi wenyewe tunapata maji, wala hawasumbuki kwenda popote kuchota maji. Maji yanatoka, anayevuta nyumbani kwake kuna magati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamwombea afya njema, au Mungu ambariki aweze kuendelea na afya njema na kuhudumia taifa letu.
Asante sana, maneno mazuri kweli kweli.
Asante sana.